Express.
Mwigizaji Mammito ama ukipenda the comedian ama the actress kutoka kule nchini Kenya ameweza kujipata taabani baada ya yeye kuweza kupata vitisho kutoka kwa the followers wa the mighty one Dr.
You will be talking to God through me. You know, I talk to Jesus directly. I even send him meme. Eh? Wewe ndio ulinipea hiyo.
Owuor baada ya kuweza kufanya comedy ama kufanya acting akiwa na act akimimitate the mighty one kwenye video yake akionyesha kwamba wafuasi wakiwa wanamuoshea barabara ili aweze kupita na wakaweza kudress kama Dr. Owuor na kadhalika. So ameweza kufanya mengi pale. Ni video ambayo inasambaa kwa mwendo wa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuja pale wakicomment zaidi. So wafuasi wa Dr. Owuor wamekuja pale na kuonekana kukerwa na kitendo ya Mammito kuweza kuact kama the mighty one ama mkubwa wao pale. So kwenye comment wameanza kumtishia, wakamwambia wamempatia masaa 24 aweze kuvuta hiyo video kutoka kwenye mitandao yake ya kijamii ikiwepo YouTube, TikTok, Facebook na kadhalika. So watu wengi wamekuja pale kwenye comment section, wengine wakimtetea, wengine wakisema hakuna makosa mtu kuweza kuact ama kuweza kuimitate mtu fulani, kwa sababu tumeona mtu yote as long as you're in public figure lazima watu watakuja wakikuimitate na kadhalika. Lakini wafuasi wake wamekataa kusikia hiyo, wamesema wanampa masaa 24 na watafanya mambo mawili. Ya kwanza, wataenda kumwombea Mammito na Mammito akose njia ya kwenda mbinguni, in short wamfungie njia na kadhalika, ama wamuombee mabaya ama wamchukulie sheria ya mahakama na kadhalika. So sasa hivi hiyo ndio video ambayo ina trend hapo, unaweza ukaiwatch hapa. I'll be back.
Yes, the mighty prophet.
You guys, you just joined today, eh?
Yes, mighty prophet.
Nimeweka kwa WhatsApp ya mbinguni.
Yes, mighty prophet.
Inaitwa Heaven Express.
Yes, mighty prophet.
You will be talking to God through me. You know, I talk to Jesus directly. I even send him meme. Eh?
Mm-hmm.
Wewe ndio ulinipea hiyo shamba ya Kamulu because of what you are going through with your marriage.
Yes, mighty prophet.
That is good. But for you, your marriage to be long lasting, uko na nini ingine?
Niko na gari nimenunua.
Uko na gari mpya.
Ndio.
Bring it too, so that I can talk to God for you. And you, that hair should be changed. Hiyo si nywele ya kukua kwa kingdom nayo. You know that, eh? Na wewe pia, this hair should be shaved, eh? Yes, and wear uvae hiyo suti nice. So you guys are using road, eh? Mnatumia pikipiki and all that, eh? It is okay. Be careful on the road. Nunueni bundle ya mbinguni. I will talk to the Almighty. Nyinyi wote sasa tumewaingiza kwa kingdom. And if I see you like this the next time, nitakuwa nimekasirika, nitawatoa kwa list ya mbinguni. Touch! Beba huyo. That one is the chosen one. Tumeingiza ngapi leo?
This thing of joking around with the prophets of Yahweh, this thing of joking around with the preachers of righteousness, this thing of joking around with salvation, it will hurt eternally, my Lord. In the lake of fire, and the fire is above the head. If you try to cry because of the pain, the flames go to the lungs and the pain is unbearable. And that is happening eternally. There is no weekend, there is no holiday, there is no nighttime, there is no day rest.
Kenya, don't try me.
Kenya msinijaribu.
Please don't, I beg you.
Tafadhali msijaribu na wasihi.
If I destroy you, I destroy you totally forever.
Kama nitaharibu na haribu kabisa milele.
Kama nitawaharibu.
Kama nitawaharibu, nitawaharibu kabisa milele.
Lakini huyu jamaa leo ako na shida. But for now, I'm giving you grace.
Lakini kwa sasa ninawapatia neema.
Blessed people, thank you for having you here.
Asante kwa kuja.
I'm here to tell you something.
Nimekuja kuambia kwamba dunia inaisha.
The world is coming to an end. We are not going to have 14 supu.
We will not have 14 soup.
We are not going to have 14 bora.
We will not have 14 good.
Because we are not going to have Luo Festival.
Kwa sababu hatutakuwa na festival ya Wajaluo.
Prince Indah will not be there.
Mfalme Indah hatakuwepo.
Opija Kaeli will not be there.
Opija Kaeli hatakuwepo.
Willy Paul is in the studio writing gospel.
Makunaji hatakuwepo.
I'm telling you.
Jadolo, 20 minutes dunia ishe.
Huh?
20 minutes dunia ishe.
20?
20 minutes.
So you guys are going by the road? Are you going by the road? So I see you at the top, huh? Thank you.
Cheki, ona cheki, dunia inachelewa, si ndio? Kam kwambie. Sawa. Kam kwambie. Wewe kuja na mzinga.
Nobody can fight the Lord.
Hakuna mtu awezaye kupigana na Bwana.
Nobody can ever fight the Lord.
Hakuna yeyote atakayewahi kumguza Bwana.
Nobody can fight the Lord. Nobody.
Hakuna mtu anayeweza kumguza Bwana.
You cannot.
Hauwezi.
Because on the cross, he triumphed the enemy.
Kwa sababu msalabani alishinda adui.
Today in the Church of Christ globally,
Siku ya leo katika kanisa la Kristo kote kote ulimwenguni, wakati watu wanaenda kanisani, wanaenda kanisani na kuketi pale,
when people go to church, they go to church and sit there while their interest is outside, is somewhere else.
ilhali matamanio yao iko nje, iko mbali sana.
We have Isaiah chapter 29, verse 13 to 14.
Tunayo Isaya 29:13 hadi 14.
The Lord says, these people come near to me with their mouths and honor me with their lips,
Bwana anasema, watu hawa wanakuja karibu na mimi kwa vinywa vyao na kuniheshimu kwa vinywa vyao tu,
but their hearts are far away from me.
lakini mioyo yao iko mbali nami.
Their worship is merely based on human rules
Ibada yao kwangu inatokana tu na maagizo wanayofundishwa na wanadamu ambayo wamefundishwa.
that they have been taught. The present day church right now believes that you can give money to the church, to the pastor,
Kanisa la hivi sasa hivi wanaamini ya kwamba unaweza mpa mchungaji pesa au kanisa pesa na uweze kuepukana na utakatifu
and get away with holiness because of the shallow gospel that has been preached.
kwa sababu ya injili ya kijuujuu ambayo imehubiriwa.
And so he's saying that God's mercy is upon the face of the earth right now.
Na kwa hivyo anasema ya kwamba huruma na neema ya Mungu iko juu ya uso wa dunia sasa hivi.
His compassion and his pity.
Upendo wake na huruma yake
He is now pulling people back to himself because time is over.
sasa inavuta watu kumwelekea Mungu kwa sababu wakati umekwisha.
But the shallow preaching at the pulpit has led to this kind of situation in the body of Christ.
Lakini kuhubiri kwa kijuujuu katika mimbari imesababisha hali kama hii katika mwili wa Kristo.
They confess living for Christ with their mouth, but
Wanakiri kumwishia Kristo katika vinywa vyao, lakini
they don't allow Jesus to take full control of their hearts.
hawamruhusu Yesu kuteka nyara kikamilifu mioyo yao.
And that is severe.
Na hiyo ni kali, ni mbaya sana.
It leads to hell.
Inasababisha watu kuambulia jehanamu.
So this is the condition of the church in Kenya, in Uganda, in Tanzania, in South Africa, in the US, and everywhere.
Na kwa hivyo hii ndio hali ya kanisa hapa Kenya, Uganda, Tanzania, kule Afrika Kusini na kila mahali, hata majimbo ya moja ya Marekani.
They are seeking human approval, human acceptance.
Wanatafuta kukubalika na wanadamu wengine.
They seek the approval of men other than of God.
Wanatafuta kukubalika na wanadamu kando na hawataki kukubalika na Mungu.
They want to show off status.
Wanataka kuonesha vyeo vyao.
Today, acceptance in the church is based on the amount of wealth you have.
Siku ya leo ili uweze kukubalika kanisani, wanazingatia idadi ya pesa au hela ambazo uko nazo na mali.